Ya Mtume. Ahlulbeiti ni wale waliozalikana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlulbeit wamezaliwa na wajukuu za Mtume wawili, Sayyidina Hassan na Sayyidina Hussein peke yake. Sayyidina Ali mwenyewe ni katika Ahlulbeit, Sayyidatina Fatima katika Ahlulbeit, Sayyidina Hassan Ahlulbeit, Sayyidina Hussein, lakini watoto Sayyidina Ali walikuwa Ahlulbeit ni Sayyidina Hassan na Hussein. Na kwa nini Hassan na Hussein? Kwa sababu hawa mama yao ni Fatima, na Fatima ni mtoto wa Mtume, na nasaba ya Ahlulbeiti imetoka kwa mama, haikutoka kwa baba make, imetoka kwa mama. Sasa Mtume alikuwa watoto wake wa kiume alikufa wadogo, kina Qasim, kina Abdullah, kina Ibrahim, lakini Fatima, na hii ni zawadi waliopawa Ahlulbeit. Kwa hiyo Sayyidatina Fatima ndio aliwazaa Ahlulbeit. Kwa nini itakuwa ni mwanamke? Kwa sababu hata Nabii Isa bin Maryam, Nabii Isa alihesabika katika Bani Israili. Je, Bani Israila ni wanaume? Mamake Nabii Isa hana baba, ana mama. Mama ni Maryam, na Maryam ni katika Bani Israili, Maryam binti Imran. Kwa hiyo Nabii Isa anahesabika katika Bani Israila kwa upande wa mama. Na hizi ni zitu ambazo kwamba katika khaswaisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Ahlulbeiti wako ulimwengu mzima, wenyewe wamekadiria wasema wako zaidi ya milioni 2 Ahlulbeiti, zaidi ya milioni 2, na wengi wako katika Indonesia, Hadramuti, Misri, kisha na kwingine kote. Na wewe ukishikana na Ahlulbeiti ndio umeshikana na Uislamu. Ukiacha Ahlulbeiti umeacha Uislamu. Mtume asema inni tariku fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Mimi inni tariku fikum thaqalain, mimi nimeachia vizito viwili. Kuna vitu vizito shehe, si maana vitu vyenyewe vizito, vina mazito, yaani yaliyoko ndani ni mambo mazito. Ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, mkishikana nazo hamutopotea kabisa, huwezi kupotea wewe. Wewe ukitaka usipotee katika Uislamu, usipotee katika dini, shikana na vitu viwili. Mtume ndio sema kitabu Allahi wa itrati, kitabu Allahi wa itrati, yani Qur'ani na kizazi cha Mtume. Sasa wewe ukisema masharifu hakuna, sasa tutakuwa tumepotea sisi. Mtume asema tukishikana na ziwili hatapotea. Sasa kusema sharifu hakuna, kimoja kimeondoka, hatashikanaje na kimoja? Kisha mbeleni kuna Mahdi. Mbeleni kuna nani? Mahdi. Mahdi atashuka. Huyu Mahdi Mtume asema al-Mahdi min waladi Fatima. Mahdi ni katika mtoto wa Fatima. Al-Mahdi min itrati, Mahdi ni kizazi changu. Yuwafiqu ismahu ismi, jina lake itakuwa kama langu, la babake itakuwa kama babangu, la mamake itakuwa kama mamangu. Kuna Mahdi atakuja. Sasa kama masharifu hakuna, huyu Mahdi atazuka wapi? Huyu atatoka mbinguni. Ahlul Bait Mwenyezi Mungu amewapenda na akataka watu wawapende. Wajua kuna tofauti, kuna vitu viwili, kuna Ahlul Bait na Ahlul Bait. Kuna Ahlul Bait kwa yeye na kuna bighairi ha. Ahlul Bait ni wale ambao kwamba watu wa Mtume, li Ahlul Bait izzu la yazul wa fadlu la tuhitu bihi uqul. Yani wale ali ni wale waliozikana na Hassan na Hussein, na Ahlul Bait ni wale ambao waliozikana na Hashim. Hashim babu yake Mtume Muhammad bin Abdullah bin Abdul Talib bin Hashim, wale watoto wa Aqil, watoto wa Sayyidina Ali, wale ambao kwamba ni katika kizazi cha Hashim. Kwa hawa wale watoto wa Talib, hawa ni Ahlul Bait. Lakini kuna Ahlul Bait. Kwa hiyo katika Ahlul Bait ni wale watu wa nyumba ya Mtume. Angalia Mwenyezi Mungu katika sura Hud alisemaje kuhusu Ahlul Bait? Aliambiwa yule Sara, atajabina min amrillah, je, wastaajabu jambo la Mungu? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid.
Yani rahmatullah, rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka za Mungu, alaikum, ziko juu lenu, ahlal bait, nyinyi ahlul bait, nyinyi masharifu mna rahma za Mungu na mna baraka za Mungu. Kwa ahlul bait wana rahma na baraka. Na wewe siku zote ukiswali waombea baraka ahlul bait, kila anayeswali asoswali aombee. Ukiswali tena tena wamuomba Mungu haswa katika salatu Ibrahimia, katika ile tahiyat, unasemaje? Allahumma salli wala ali wasema tena bado hujatosheka, alisema Muhammad wazwajihi katika hiyo ali tikiwa baada al-khas ali wadu wa dhurriyatihi. Dhuria nani? Kizazi cha mtume nani? Kwa kila siku tena wa dhurriyati kama salata ala sayyidina Ibrahim, tena wa sala Ibrahim, na Ibrahim ndio za ahlul bait, bado swala yote ile ni ahlul bait. Usema wala sayyidina wala ali sayyidina na min ali sayyidina Ibrahim ahlul bait. Utakuwa umeingia kwa huku, umerudi kwa huku, umeingia kwa huku, umerudi kwa huku tena. Tupo. Kisha wenda tena wabarik wabarik wala hayo nini maana barik? Maana yake wabarikie, mbarikie Bwana Muhammad, wala ali Sayyidina Muhammad, na wabarikie nani? Ali nani? Ahlul Bait, wazwaji na wake za Mtume, wadhuriyati na nini? Sasa kwa sisi wenyewe tuombe baraka. Sasa masharifu wana baraka, tuombe baraka. Ndio Sayyidina Umar alizengea Ahlul Bait akamuoa Mkotomo. Akamwambia akasema Mtume asema kullu nasabin wa hasab, kullu nasabin wa sababin munqati yawm al-qiyama illa nasabi wa sababi. Asema Mtume kila nasaba na kila sababu katika siku yangu, siku ya kiyama itakatika isipokuwa nasaba yangu mimi Mtume. Kwa sababu mimi nataka katika kizazi cha Mtume. Yaani akaoa ili apate Ahlul Bait. Sayyidina Umar alioa tena, alikuwa akiwapenda sana Ahlul Bait, akisema la qarabatu rasulillahi ahabu ilayya min qaraba, yani kizazi cha Mtume ni bora kushinda kizazi changu mimi. Ndio Sayyidina Abubakar akasema urkubu ala Muhammadin, urkubu yani CCTV, unajua CCTV, yani wapelelezeni, waangalieni Ahlul Bait wana shida gani, mwasaidie, wana taabu gani. Urkubu ala Muhammad, yani kana sema urkubu Muhammad. Kwa nyinyi mtu yote akiwapenda Ahlul Bait wampenda Mtume, na mtu yote akiwachukia Ahlul Bait anamchukia Mtume. Kwa kama mtu apendi masharifu basi ujue anamchukia Mtume. Kwa mtu apenda masharifu basi ampenda Mtume. Na maswahaba ndivyo hivyo. Unajua watu watatu yataka tuheshimu sana katika ulimwengu wetu. Baada ya Mtume na mitume tuweke kando. Mwanzo ni Ahlul Bait. Ahlul Bait ni kizazi cha Mtume. Kisha kuna na maswahaba. Maswahaba ni watu waliomuona Mtume, waliokutana na Mtume wakamwamini. Kisha watatu na ulama, wanazuoni, wanavioni, atakatuheshimu. Na mwanachuoni mheshimu awe mwanachuoni muhimu, awe katika Sunna wal Jamaa. Sio mwanachuoni mpaka kusomeshe wewe ndio mheshimu, mpaka awe shekhe. Wewe heshimu ile elimu yake, heshimu ile daraja yake, heshimu ile utukufu wake. Angalia watu watatu, maswahaba, wanazuoni, Ahlul Bait, na wote watokana na Mtume, wote watokana na Mtume. Sahaba alikutana na Mtume akamwamini Mtume. Ikiwa hukukutana na Mtume hukumwamini Mtume kwa sahaba huyu. Wanazuoni alulamau warathatul anbiya, tena kasi si nabii al-anbiya haswa mitume yote. Kwa Mwenyezi Mungu akiona hawa mitume wana daraja, mitume wana elimu, akasema sasa mitume atakufa, hili elimu yao nimpe nani mimi? Akasema wanazuoni hawa. Kwa hiyo mtu akiwa Ahlul Bait, akiwa ni mwanachuoni wa daraja mara mbili, ile elimu na ile nasaba. Kisha watatu ni Ahlul Bait. Ahlul Bait nasaba yake iko kwa Mtume.
Ahlul Bait ni damu ya Mtume. Ahlul Bait damu ya Mtume. Maana itoka kwake mpaka kwa Mtume, sio kutolea nasaba, kutoka kwake mpaka kwa Mtume, mwisho tafika kwa Rasulullah. Tumsalie Mtume. Sasa kuna watu maskini huwa na zile chuki za Ahlul Bait. Tulisema pale lakini hatujamalizia na tugana gani. Tukasema watu wa kwanza wale ambao kwamba hawapendi Ahlul Bait ni katika hawa Ahlul Bait. Hawa Ahlul Bait sisi zamani, mimi nasema wazi, aswaraha, sisi masharifu hatupendani. Utaona masharifu wengine wadogo hampendi mkubwa, na wengine wakubwa hampendi mdogo. Hampendi ana sababu zake. Ule ana cheo, ule ana daraja, yule anapendwa, ule ana hela, ule ana elimu, ule watu wamjua, ule watu wamtambua, ule watu wamheshimu. Kwa hiyo utaona sharifu, masharifu wengine wakubwa wamechukia dogo na wengine dogo wamechukia wakubwa. Katika masharifu wengine hawapendani. Huo ndio wa kwanza. Wa pili, kwa wengine watu wa kualika si masharifu, lakini pengine yeye ana elimu na ule sharifu elimu yake ndogo, na una watu wamheshimu zaidi kushinda. Kumbe watu wamheshimu kwa ile elimu, wamheshimu kwa sharifu. Sharifu hana haja ya elimu, tupo, wala sharifu hana haja ya umri. Bila hata kama mheshimu sharifu hata kama ni mwaka mmoja na miaka miwili, mwanachuoni mpaka awe mwanachuoni mpaka apate elimu. Lakini sharifu hata huyu bwana ni damu ya Mtume, hata kama kwani ni mdogo si damu ya Mtume. Kwani mtoto wako kimzaa au mtoto wako mpaka mkubwa? Kwa ile kuzaliwa tu ni sharifu lazima muheshimu. Kisha watatu ambao kwamba wanaochukia ni hawa wanajiita Answari, hawa Mawahabi. Sio mawahabi, mimi Answari. Mawahabi wapendwa, hata kuna wengine wanapinga maulidi, wanachukia maulidi kwa sababu maulidi waliotunga masharifu, wanaosoma maulidi masharifu, wanaongoza maulidi. Lakini lao kama yeye atasoma maulidi, yeye atatunga yeye, ama babake babu yake angempinga maulidi. Yeye vile kwa sababu masharifu itakuwaje bwana? Basi ni dhalika fadlullah yuti man yasha. Kwa wengine wanaochukia ni hawa ambao kwamba mashia. Mashia tufasisa Ahlul Bait. Wapendi masharifu hao. Hawa na masharifu wao 12. Wao ni 12 tu. Tena ni upande mmoja tu, ni upande wa Hussein. Hasani ni Hasani peke yake aliingia kwa. Lakini wengine hawakuingia. Wao wana Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Al-Imam Zain al-Abidin, Al-Imam Jafar Sadiq, Al-Imam Muhammad Baqir. Kisha tena baada hapo, baada ya sita wengine wao wenyewe kukhtalifiana. Wao sema hawa, wao sema Musa Kadhim, wao sema Ali Uredho, wao sema Ali, wao sema Ali Mahdi, wao sema Ali Ridha, wao sema Musa Kadhim. Kisha amekwenda mpaka Mahdi. Wana Mahdi wao pia. Unajua Mahdi wako wawili. Kuna Mahdi al-Muntadhir na Mahdi al-Muntadhar. Umenielewa? Kuna mtu kwa Mahdi al-Muntadhir na Mahdi al-Muntadhar. Sisi Ahlus-Sunna jamaa Mahdi yetu ni Muntadhar, ismu maf'ul. Wao Mashia ni Muntadhir, ismu fa'il. Yaani katika itikadi za Mashia kwa Mahdi yuko, hata kwa nyimbo za Mahdi njoo njoo bado kiyama cha umuita Mahdi ngojeni kiyama atakuja. Lakini sisi tuna Mahdi, wao wana itikadi kuna Mahdi yuko kwenye pango kule. Wao Mahdi Muntadhir, Muntadhir. Sisi Mahdi Muntadhir. Kwa hawa ni watu ambao kwamba Mashia wao wana watu fulani tu, wale 12 tu, wao ni baitu wao wengine wote hawatambui. Na katika Hussein na Hassan, Hussein amebarikiwa, kizazi chake ni kikubwa zaidi, yani nasaba sana Hussein ni mingi zaidi. Kisha wana sifa mbili ya uwalii, ndio uchaji Mungu na elimu. Kizazi cha Hussein ni mawalii na wachaji Mungu, ndio tunaona Ali Baale sana sana na kizazi chake, lakini kizazi chake ni cha ufalme na utajiri. Wale wafalme wote wa nje wale ni kina Hassan, mfalme wa Morocco, si mfalme wa Urdu, mfalme wapi? Wafalme wale Malik wa Urdu, wa Morocco, wapi kote huko ni Suria huko, wote wale ni kizazi cha Sayyidina Hassan, ni masharifu. Lakini kizazi cha masharifu kuna kizazi cha Sayyidina Hassan na Hussein. Na Sayyidina Hussein alikuja kupatia mmoja tu alizaa Medina, lakini kisha akaendeleza. Kwa hiyo hili ndio kuonesha ile nasaba. Sasa tuwafanye nini masharifu? Tuwaheshimuni, tuwapendeni, tuwasaidieni. Tukiona wao tujue wao wana baraka, tujue wao wana raha. Tukiwaheshimu wao tumemheshimu Mtume, tukiwadharau wao tumemdharau Mtume. Ndio hata yule mmoja alisema na mimi pia ni katika masharifu. Yes, sharifu.
Jamaa kama sharifu gani? Mimi sharifu. Hatutolee. Wajua mtu akija huko kwamba mimi sharifu, mwambie tu ana saba yako basi. Mwambie tu anasema. Ama kuulize kule bwana fulani amekuja usharifu. Hata katoka Mambrui na Malindi na si huja, miji haifanyi usharifu, hata utoke Maka na Madina pia si sharifu. Kwani mji ufanye sharifu? Ni nasaba je. Mwambie tuletee nasaba yako, tulete nasaba. Ama uliza fasalu ala dhikri kuntum. Akisema tu bwana sharifu, wengine mimi sharifu, upatapi sharifu, sharifu. Usijinasibishe hata kama una elimu ya kupindukia, hujakuwa sharifu wewe. Hata kwamba sharifu si sharifu. Mapengine watu tukuzwa masharifu hata kwa basi bwana akasema mimi ni sharifu. Jamaa kwamba masharifu kutoka kwa mtumi. Hana tole sababu mtumi. Akasema mimi na sababu kutoka kwa Nabii Nuhu, Nabii Nuhu si mtume si mtume. Basi kama masharifu kutoka kwa mtume, japo maana mtume pia kutoka kwa Nuhu. Ikiwa masharifu kutoka kwa mtume ni masharifu, basi mimi natoka kwa mtume Nuhu na mimi pia ni sharifu, si Nuhu wewe. Nule Makajua kizazi baada ya kutoka kwa Adam, kizazi kutoka kwa Nabii Adam kimekuja kwa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu akaanza kuzaa, ndio Abul Bashari Thani, baba wa binadamu wa pili ni Nabii. Kwa haya, hii ndio machache tumependa kuzungumza na wao, ndio wasila watu siku ya Kiyama, wao ndio watakushika mkono. Alu nabii dhariatu wa ilayhi wasila arju bi mutaghadan bi yamin. Imam Shafi asema bwana, ya ala baiti rasulillah hubbukum fardun min Allah fi alqur'ani anzala yafikum min adhimi sharaf, yafikum min adhimi alfaqr annakum man lam yusalli alaykum la salata. Yasema ya ahla baiti rasulillah hubbukum, yani enyi ahli baiti kuwapenda fardun min Allah, ni kama ulivyosema Sheikh Juma, lazima wapende. Fardun min Allah fi alqur'ani anzalahu, yani Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'an tuwapende, kula salikum al-ajra illa al-mawaddata fil qurba. Yakfikum min adhimi al-fakhri annakum, iwatoshe nyinyi masharifu mna fakhri kwa kuwa man lam yusalli alaykum la salata lahu, asowaswalia nyinyi masharifu hana swala. Wewe ukisema Allahumma salli ala Muhammad, basi wewe huna swala. Kwa kusema wala ali sayyidina Muhammad. Sababu tumesema la tusali alayhi salata al-aqra, msiswalie swala kidiko. Unajua wengine wanaswali mtume swala kipande. Masala masalatu al-aqra ni kama uniswalie mimi kisha uswalie usiwasalie ahli bait. Kwa sababu Allahumma salli ala Muhammad, wala usiswalie kishia. Mashia na sala Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hiyo ya mashia, sisi yetu ya ahli sunna wal jamaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante mwalimu.
Katika
Haya, nadhani tumesikia hiyo sahihi. Sasa hivi tumuombe Athmani atoe salamu, alafu tufanye dua inshallah. Wewe useme chochote baadaye, nitakwenda kwa wengine hapa. Sharifu mkubwa amezungumza tena mdogo aje. Sawa eh? Wewe kweli mkubwa lakini mdogo. Tutasoma Fatiha alafu tufanye dua kwa sababu tulikuwa mwalimu. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tu'akhidhna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma alfina fi taysiri kulli asir fa inna taysira kulli asir alayka yasir wa nas'aluka al-yusra wal afiyata wal mu'afata fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma habibna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka.
Amin ya Allah. Amin.
Allahumma a'tina imanan kamila wa amanan daima wa rizqan wasi'a wa afiyan tama wa ilman nafi'a wa amalan salihan wa khuluqan hasana wa a'tina izzata wa sihhata wa rahata wa
Amin. Amin. Amin.